Tulimwomba Mheshimiwa Rais mwezi wa 8 pale fedha kwa ajili ya kurekebisha hospitali ya wilaya. Tumepokea shilingi bilioni 1,080,000 tayari zimeingia. Kwa hiyo kina mama na wananchi, ile theater ya zamani na wodi zote zile tatu zinazokaribiana na geti la zamani, na kuna jengo jipya linajengwa, tutakuwa na room za VIP za kina mama wanapojifungulia na kila kitu. Pochi ya mama imecheka, tumepokea mzigo. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti anajua na wananzengwa wanajua, Mheshimiwa Mwenezi, tuliomba fedha kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kujenga hapa stendi ya zamani, parking na soko. Sasa nataka niwaambie, tunaanza kuwahamisha wamachinga, tunaanza kujenga na kubomoa soko la zamani na machinga, lakini ili kusitokee mgogoro, tunaanza na machinga. Wamachinga watahamia hapa, halafu madaladala, tumeongea na mkurugenzi, mlioletewa barua kwamba mnafukuzwa hapa, hamtofukuzwa, bali daladala zote aidha zitakaa soko la Kikwete ama zitakaa hapo Comic Center. Wakati wa machinga wanahamia hapa, fedha za Mama Samia zinaanza ujenzi wa pale machinga, wakimaliza soko kuu wanahamia machinga. Lakini la tatu, tumepewa pesa za kilomita 10 za lami katika mji ambazo zinaanza kujengwa kuanzia mwezi wa 4, tenda inatangazwa mwezi wa 3 na fedha zinafika. La tano, tulimwomba Mama Samia fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko la Kachoma, machinjio ya zamani na soko Mjinga au Kariakoo. Mkandarasi ameshapatikana, zinatumika bilioni 3.7 na mkandarasi ni Mwananzega ambaye ni ndugu yetu Singamba, ndio anaanza kujenga huo mradi. La tano, tulimwomba Mheshimiwa Rais fedha kwa ajili ya upanuzi wa stendi mpya. Tumeshapewa bilioni 3.5, tunaanza kujenga kile kipande kilichobaki cha stendi mpya kwa ajili ya kuwa stendi ya madaladala na mabanda na majengo mengine. Zinaanza fedha hizo na fedha hizo wameshapewa halmashauri, wanatangaza hiyo tena. Tuliomba fedha kwa ajili ya ujenzi wa parking ya Maroli, Mheshimiwa Mwenezi, mama ameshatupa shilingi bilioni 1 anazo Shomari, mkurugenzi wa halmashauri, kazi hiyo inatangazwa kwa ajili ya ujenzi. Lakini vile vile tuliomba ujenzi wa barabara za changarawe zenye thamani ya shilingi bilioni 10. TARURA wameshapokea bilioni 4.9, wameshaanza ujenzi huo na maeneo ya Uzunguni yameanza kujengwa. Lakini taa tulizoziomba kuanzia Migua kuja Nzega mjini, kutoka Nzega mjini kwenda Nzega ndogo, kutoka Nzega mjini kwenda Itilo zimeshaanza kuwekwa. Tumepewa fezi ya kwanza bilioni 2.5 na huo ndio mpango wetu kwa ajili ya mji wa Nzega. Sasa Mheshimiwa Mwenezi, haya ndio tulimuomba mama mwezi wa 8 wakati anaomba kura, na leo ni Februari, fedha hizi zimeshapatikana, shughuli hizi za ujenzi zinaanza kutekelezwa mwaka huu wa fedha. Mwambie Mama Samia, sisi wananchi wa Nzega tunamshukuru sana. Limebaki moja, Mwenezi, na kuomba unisaidie mdogo wangu. Nalo ni nini? Nalo ni nini? Mkoa wa wapi? Mkoa wa wapi? Mwenezi, sijasema mimi, wamesema wananchi. Tunaomba halmashauri ya Bukene, tunaomba halmashauri ya Ndala. Uwezo tunao, mamlaka, uwezo wa kujiendesha tunao. Na mwenyekiti ameniachia niseme kwa sababu katika wabunge wa Nzega mimi ndio kaka yao. Sasa mwenezi, mwananchi wa jimbo la Bukene, kata ya Mambari, anapanda gari Anatoka Mambali anakuja Nzega mjini, anashuka Nzega mjini, anapanda gari jingine kwenda wapi? Kwa hiyo ombi letu, halmashauri ya Ndala ipate makao yake, na uzuri majengo yapo. Halmashauri ya mji miundombinu ipo, inabaki Bukene tu kuitengenezea miundombinu. Na ikizungumziwa hospitali, serikali inaweza kutanua hospitali ya Itobo ikaongeza eneo pale ikawa hospitali ya wilaya ya halmashauri ya Bukene. Kwa hiyo maombi yangu kwako ndugu yangu ni mawili, mpelekee salamu mama. Tunaomba mkoa wetu wa Nzega, huu ndio mkoa wenye watu wengi baada ya Dar es Salaam na Mwanza, tunafuatia sisi kitaifa. Ukichukua jimbo la Igunga, ukachukua jimbo la Manonga, Nzega Town Council, Ndala, Bukene na sehemu kidogo ya Uyui, population ni zaidi ya watu milioni 1.8. Hii mzee tunawazidi hata kule kwenu Iringa. Na sisi huku ni wakulima na wafugaji. Kwa hiyo ombi langu kwako ni hayo mawili.
Hapa Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Hussein Bashe anasema anaomba Nzega iwe mkoa, na nakumbuka wakati wa kampeni aliomba hili jambo. Mimi naomba niseme, Mheshimiwa mbunge, nimelipokea kwa niaba ya chama na nitafikisha kwa mwenyekiti wa CCM Taifa na rais wetu kwamba watu wa Nzega wanaomba mkoa wa wapi? Hilo ndio ombi lenu kweli? Wangapi wanasema tunaomba Nzega iwe mkoa? Punga mikono juu namna hii. Wana Nzega oye! Kwa hiyo nimepokea ombi la Mheshimiwa mbunge na nitalifikisha kwa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwamba watu wa Nzega wanaomba mkoa, na sababu za kuomba mkoa wanazo. Population ya watu ni kubwa, mkoa ni mkubwa, halmashauri zipo na uwezo wa kujitegemea wanao. Jipigieni makofi mengi watu wa hapa Nzega. Kwa Mheshimiwa mbunge, tumelipokea jambo hilo. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa amesema kutakuwa na ujenzi utaendelea hapa. Nimependa busara iliyotumika. Watu sio kwamba wafukuzwe, wawekewe utaratibu mzuri wa kuendelea kufanya shughuli wakati maendeleo yanakuja. Hili jambo nawapongeza viongozi wa serikali kwa kuthamini utu wa hawa watu walioko hapa. Sasa leo tuna muda mzuri wa mimi kuzungumza na ninyi. Chama hiki sio chama chetu, ni chama chenu wananchi na wana CCM na wapenzi na mashabiki. Hiki chama kina historia ya nchi hii. Huwezi kutaja maendeleo ya Tanzania bila kutaja Chama cha Mapinduzi. Huwezi kuongelea umeme unaowaka leo bila kutaja CCM. Huwezi kuongelea huduma bora za afya bila serikali ya Chama cha Mapinduzi. Leo tunaona hatua kubwa, mambo mengi yanafanyika. Kwa nini? Kwa sababu tunayo serikali madhubuti, serikali imara, serikali yenye viongozi wanaojali watu. Na ndio maana leo hapa uwanjani tumefurika, kwa sababu taifa hili limesimamiwa na serikali ya CCM kuhakikisha amani inapatikana ndani ya nchi hii. Ukienda pale Sudani huwezi kuta umati umejaa hivi. Ukienda Kongo hapo jirani huwezi kuta watu wamekaa kwa amani namna hii. Ukienda hapo Libya huwezi kuona mambo haya. Haya mambo yanapatikana Tanzania, na mjipigie makofi wa Tanzania wote kwa kutunza amani tulionayo. Wajibu wenu ni kuhakikisha amani ndiyo msingi wa kila kitu. Ukikosa amani huwezi kuuza duka. Ukikosa amani huwezi kulima. Ukikosa amani hutaenda shule. Ukikosa amani hutaendesha gari. Hata hiyo tumbaku mnayolima hamtaiona huko mashambani. Hata vibarua hawatapatikana. Kila mmoja atakimbia kuokoa maisha yake pindi amani inapopotea. Wajibu wetu ni kulinda taifa hili. Wajibu wetu kulinda amani yetu. Tusikubali hata dakika moja tukapoteza furaha ambayo Mungu ametupa kwa miaka mingi. Urithi tulioachiwa wa kukaa kwa furaha namna hii Mataifa mengine wanatamani kuwa kama sisi, lakini walichezea amani yao kwa mikono yao. Sasa hapa watu wa Nzega, niambieni hapa, wangapi mnasema amani yetu tutailinda kwa nguvu zote? Punga mikono juu namna hii, punga juu kabisa. Tanzania oye!
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.